Amen. Tuko na yeye katika kikundi moja kinaitwa Iron Sharpens Iron, wachungaji 10 ambao tunakutana, tunaanza kutiana moyo, tunaanza kuonyana, tunaanza kuelekezana, kwa sababu usipokuwa na mtu anakusaidia utadhani uko sawa, kumbe hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni moja ambaye anasimamia token ama sehemu ya maombi, anatuamsha usiku, anatuelekeza kwa maombi, akisema ni prayer and fasting, tunaomba. Akisema leo tunaenda mlimani, tunaenda. Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga Yesu makofi.
Nitaishi maisha matakatifu. Mimi nimeamua nitaishi maisha ya kutoa. Nimeamua nitaishi maisha ya uhaki. Nimeamua nitaishi maisha ya uhusiano mzuri. Wakati unaishi maisha ya ambayo ina makusudi, Mungu anakuweka katika kiwango kingine. Wala mtu unakuwa umeishi, lazima uwe na makusudi. Uishi maisha ya makusudi. Kwa nini unaishi? Unataka uende wapi? Ni gharama gani unatakana kulipia? Bwana apewe sifa. Haleluya. Tusomee Daniel.
Siwe maneno yangu lawe, lakini yawe maneno yako. Asante kutuhudumia jioni ya leo. Asante kuponya maisha yetu. Chukua utukufu wote, maana wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Asante kutusanya hapa kwa makusudi na sababu. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Naomba upe mwenzako high five uweze kumkaribisha katika jina la Yesu.
Na naambia mdada, mimi ni ukweli, ni ukweli tu, ni ukweli tu nimekupenda. Ni ukweli. Lakini kwa sababu ya huduma tuko kwa mkeka, tuko chini. Hakuna hata ring inanisumbua. Waliniwacha, waliniwacha. Waliniwacha. Kwa sababu watu wenye wanaonekana ukweli ni kana kwamba ni wakora. Lakini wakora ndio wanaonekana ukweli. Leo mzuri. Maisha ambayo unagusa. Okay. Elewa hivi. Nataka uniangalie, niangalie tu. Niangalie. Biblia inasema wafanyie watu vile wewe mwenyewe ungetaka ufanyiwe. Wafanyie watu vile wewe mwenyewe ungetaka ufanyiwe. Wale wanataka amani, pokea. Wale wanataka urejesho, pokea. Pokea in the name of Jesus. Pokea urejesho wako. Haleluya. Wale wanataka Mungu, unajua na watu, wacha ubishi na watu, wacha vita na watu, wacha kusengenya watu, wacha kuonea watu wivu. Kamata laini yako, ambia Mungu nifungulie. Amen. Kama unataka kwenda mbali, kaona kiwango kingine. Wa avoid, that is 2 Timothy chapter 2 verse 24. Na watu, wacha kubishana na watu, wacha kung'ang'ana na watu. Wewe fanya kenye Mungu anataka ufanye.
Yes.
Kama amekuweka usher, wacha vita, safu mzuri.
Amen.
Kama amekuweka ni praise and worshiper, fanya the best. Bwana tu sifa. Chochote unafanya, fanya kana kwamba hautawahi fanya. Bwana tu sifa. You will get into another level. Utaingia katika kiwango kingine. Pokea neema katika jina. Tusome mahali pale Methali 18 mstari wa 16. Tusome mahali pale.
Zawadi ya mtu humpatia nafasi,
Zawadi ya mtu humpatia nafasi,
humletea mbele ya watu wakuu.
Humleta mbele ya watu wakuu. Bwana ndio sifa. Amen. Sijui kama unapata hiyo neno. You cannot serve God and remain the same. Hawezi kumtumikia Mungu.
Siwe maneno yangu lawe, lakini yawe maneno yako. Asante kutuhudumia jioni ya leo. Asante kuponya maisha yetu. Chukua utukufu wote, maana wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Asante kutusanya hapa kwa makusudi na sababu. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen.